Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Morning Trumpet. Naitwa Goodluck, niko na Hilda. Lakini pamoja nasi yupo tayari Moses Mohamed. Moses.
Habari za asubuhi, Goodluck.
Salama.
Mambo vipi?
Safi kabisa. Habari za kwenu?
Sana uko mitamboni hapo unaweka mambo yako sawa.
Kabisa.
Eh?
Watu wanataka kufahamu nini kilichojiri huko mitandaoni, tuwajuze kwenye Penyenye.
Eh. Ehe. Sawa.
Hilda, napendeza.
Ndio, good. Unajua nimetaja jina la Goodluck tangia asubuhi. Kwa hiyo sasa umeniita Hilda, nataka nikwambie ndio Goodluck.
Eh.
Ndio Moses.
Umependeza sana. Naona umetaka kukaribia, wenyewe wanasema kumechisha baina ya rangi ya blouse yako na rangi ya Morning Trumpet hapo, lakini pia nikitazama rangi ya majengo yaliyopo nyuma yenu.
Nimejitahidi sana.
Sasa kwa hiyo maanake huyu peke yake ndo kapendeza leo, sio?
Eh. Lakini Goodluck naye naona amemechisha na bahari pale.
Sawa, mimi nimeelewa, lakini sasa ngoja nikwambie.
Ehe.
Wewe wakati mwanzoni mwanzoni ulitupa vionjo fulani hivi, ulikuwa unaingia unaimba kidogo na nini.
Leo vipi?
Sasa hivi sijui, sasa hivi hatuvipati tena hivyo vitu yani. Sasa sijui leo imekuwaje leo.
Unajua si swala la leo, ni swala la burudani kwa watu, ni swala la kuwapa watu taarifa na burudani.
Eh. Ehe.
Sasa kuanzia
Eh.
leo nitakuwa nakuja na kitu ambacho kinaitwa
Leo.
Eh.
habari ya mjini.
Kuna mimi sasa tuanze kukuita mzee wa habari ya mjini. Watu ukifika tu hapo tunajua habari ya mjini imeingia.
Habari ya mjini. Yani tutakuwa tunakwenda kwenye penyenye,
Imeingia.
Eh.
alafu tutakuwa kuna habari ya mjini. Hiyo ndio nitakayokuwa nafunga nayo.
Ndani ya penyenye.
Hatari. Shughuli si ya kitoto hii.
Sawa.
Sawa bana, mimi nikukaribisha sasa.
Asante sana, asante sana, good luck, asante sana Hilda Foya.
Eh.
Kutoka katika penyenye za mitandaoni, tuanze kwanza kabisa kuangazia yale ambayo watu wetu watayaona hapa. Naanza na taarifa kuhusiana na uchaguzi mkuu. Ndilo jambo kubwa sana ambalo kwa wakati huu tunaendelea kulitazama kutoka katika ukurasa rasmi kabisa wa NEC ama Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Wenyewe katika tweet yao walioiweka jana wanatuonesha kwamba bado siku 19 iweze kutimu siku ambayo Watanzania wote kwa pamoja tutakwenda kupiga kura kwa ajili ya kumchagua rais wa nchi hii, lakini pia wabunge na madiwani husika. Kwa hiyo tarehe 28, tafadhali kura yako, sauti yako, nenda ukapige kura. Pia kupigia kura mnavyo?
Mimi ninacho sijui Hilda.
Vichinjio.
Mimi ninacho.
Au ninacho Moses.
Unacho cha kwako?
Ndio.
Sawa, basi tarehe kichinjio mimi ninacho.
Wewe unacho? Sawa.
Lakini unajua kuna jambo jingine, mbali ya kuwa na kichinjio, watu pia walikuwa wanataka kufahamu wakati fulani NEC wanapaswa kutoa ufafanuzi. Je, mtu anaweza kupiga kura nje ya eneo alipoandikishwa kama mpiga kura? Na kama anaruhusiwa, anaruhusiwa kwa ngazi zipi? Anaruhusiwa kumpigia diwani, anaruhusiwa kumpigia mbunge, anaruhusiwa kumchagua rais, ama haruhusiwi kabisa kuchagua yeyote? Watu wanataka ufafanuzi. Kwa hiyo tunatumai kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC itaendelea kutoa elimu juu ya suala kama hilo. Lakini NEC hawajatuacha hivyo tu.
Good, Moses, katika hilo ulilozungumza, lakini pia kuna kipindi ambacho kinaonyeshwa katika UTV ni maswali kwa NEC.
Ndio.
Nadhani miongoni mwa maswali ambayo watu wamekuwa wakiyauliza ni hayo, na NEC nao wamekuwa wakitoa ufafanuzi wa kila swali ambalo mwananchi anakuwa anauliza.
Aha.
Kwa hiyo sasa hiyo ni kusema kwamba watu wasiwe mbali na UTV.
Ndio.
Na hicho na UTV
Waendelee kuangalia.
Ehe.
kabisa, kwa sababu tunaendelea kuangazia uchaguzi huu kwa upana sana.
Kwa hiyo
Hapa tunapita katika penyenye tu, lakini tuna kipindi ambacho kinatazama kwa upana wake. Wao wanauliza maswali na NEC wanayajibu.
lakini sio kipindi kimoja tu kinachohusu uchaguzi. Vipo vipindi vingi sana ambavyo vinahusu uchaguzi. Nafikiri sisi ndo tunaongoza sasa hivi.
Sana sana kwa kweli, kwa hakika, na tunatumai watu wataendelea kutufuatilia kwa kipindi chote hiki. Mbali ya hivyo, NEC wakaendelea kutoa elimu wakitoa ufafanuzi kwamba chama cha siasa kinaruhusiwa baada ya kupata ridhaa ya mgombea au wagombea kuteua na kuwasilisha kwa msimamizi wa uchaguzi orodha ya majina ya mawakala wa upigaji kura siku 7 kabla ya siku ya uchaguzi. Msimamizi wa uchaguzi avitake vyama vya siasa kuwasilisha kwa maandishi majina ya mawakala wa upigaji kura, anwani na vituo walivyopangiwa kufanya kazi. Pia vyama vya siasa viwasilishe barua za utambulisho wa kila wakala. Kila chama cha siasa kitakuwa na wakala mmoja tu kwa kituo ambaye atawakilisha wagombea wa chama hicho kwa uchaguzi wa kiti cha urais, kiti cha ubunge pamoja na kiti cha udiwani katika kituo husika.
Ukitazama taarifa hii kubwa zaidi wanazungumzia suala zima la mawakala. Kwa hiyo kuna utaratibu ambao NEC wameuandaa mawakala waweze kutambuliwa na NEC kama NEC, lakini pia kuondoa ule mkanganyiko wa watu, kwa sababu mnapokuwa katika chumba kile cha kuhesabia kura pasiwepo tena na huyu mbona kama kaingia sasa hivi, huyu mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi. Kwa hiyo mawakala wote huwa kuna utaratibu rasmi kabisa unaandaliwa na NEC. Barua zinatakiwa kutolewa kwa chama, baadaye chama chochote kisije kusema kwamba huyo fulani anayetajwa kama wakala wetu hakuwa mwakilishi wetu. Kwa hiyo barua lazima itoke katika chama husika ambayo imethibitishwa siku 7 kabla
Siku 7 kabla. Na kila kituo manake kila kituo kitakuwa na mwakilishi mmoja wa kutoka kila chama.
wa chama husika. Naam.
Sawa sawa.
Sasa tukiachana na mambo ya NEC, tuelekee kule nchini Marekani. Mnamfahamu Dwayne Johnson, mcheza mieleka wa zamani, lakini hivi sasa ni mcheza filamu na filamu kadhaa tumewahi kuzionyesha hapa za Fast and Furious ambazo yeye ameshiriki.
Ndio.
Lakini kabla ya hiyo nikwambie kwamba Afrika imeendelea kung'aa na hivi sasa ni upande wa Ethiopia. Kupitia katika ukurasa rasmi kabisa wa Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed Ali anaandika mwanariadha wao Letesenbet Gidey naye amefanikiwa kuweka rekodi ya dunia akishinda mbio za mita 5,000 wanawake. Utakumbuka kwamba jana tulimtazama raia wa Uganda Bwana Joshua.
Cheptegei. Joshua Cheptegei.
Yes. Sasa baada ya wanaume kumaliza mbio zao za mita 10,000, wanawake nao walishindana kukimbiza upepo katika umbali wa mita 5,000. Naye Letesenbet Gidey akaibuka mshindi. Lakini si tu mshindi, hii ni rekodi mpya ya dunia.
Kwa hiyo ni rekodi mpya sasa ya dunia.
Ya dunia.
Na rekodi hii mpya ya dunia ameivunja kutoka kwa mwanariadha mwingine wa nchi ya Ethiopia ambaye kwa wakati huu amesimama kidogo kukimbia kwa sababu ya analea.
Kuna siri gani Ethiopia? Kuna siri gani Ethiopia?
Amejaliwa kupata kitoto.
Unaonekana pumzi iko sana ya kutosha.
Mimi si mtaalamu wa riadha, lakini kwa kweli nakubaliana na wewe kwamba Waethiopia wanafanya vizuri sana katika mchezo wa riadha.
Riadha.
Pengine siku moja tutakuwa na wataalam wa eneo hilo waweze kutufafanulia.
Kwani riadha inahitaji utaalamu gani, Moses?
Riadha inahitaji utaalamu gani? Kukimbia umbali wa mita 5,000 kwa mfano kama Letesenbet Gidey si kitu ambacho ni chepesi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna namna ambayo mwili unatakiwa uweze kutengeneza, kuuandaa, kuweza kuhimili huo mwendo mrefu. Kumbuka kutakuwa kuna kushindana na upepo ambao huenda ukawa unakupiga wewe, unakuja dhidi yako. Lakini pia kuna wengine ambao pengine labda unaambiwa namna gani ambavyo unavyoweza kutengeneza nafasi baina yako wewe na wengine, lakini wakati gani ni wa kukimbia kwa kasi zaidi na wakati gani labda unaweza ukatunza pumzi yako. Unajua namna ya kutunza pumzi kwenye riadha?
Kweli huo ni utaalamu.
Panahitaji utaalamu. Sasa tukiachana na rekodi hiyo, na pengine tuseme kwamba hongera kwake na hongera kwa Ethiopia, rekodi inavunjwa baina ya wao kwa wao. Huu ni ushindi mkubwa sana. Huyo ni Dwayne Johnson kutoka katika ukurasa rasmi kabisa wa UFM Radio TZ. Ukurasa wao wa Instagram wanaweka taarifa hiyo kwamba Dwayne Johnson amekuwa mwanaume wa kwanza kutoka nchi ya Amerika kufikisha wafuasi milioni 200 kwenye mtandao wa Instagram. Fast and Furious, watu ambao wanatazama sana hiyo movie, tunaonyesha sana hususan kupitia channel yetu ya Azam 2. Wanatamwona huyo Dwayne Johnson. Kongole kwake.
Kwa sasa hivi ndo anaongoza sasa kwa kuwa na wafuasi wengi
Wanaume.
Kwa upande wa wanaume.
Kwa upande wa wanaume. Na nilitarajia kitu kama hicho, kwa hiyo nikasema hebu ngoja nitafute huyu jamaa, mbona kama anajimwamba fai, kapata sijui wafuasi milioni 200. Kwani nchini Marekani nani hasa anaongoza? Ariana Grande, mwanamuziki huyu kutoka nchini Marekani.
Mwanamke.
Yeye ndiye anayeongoza kwa raia wa Marekani wenye wafuasi wengi zaidi katika ukurasa wa Instagram.
Yeye ana milioni ngapi?
Milioni 203.
Na kwa upande wa Tanzania nani anaongoza?
Kwa upande wa Tanzania sijafuatilia, lakini usijali Hilda, tafanya hiyo kazi.
Sawa, hiyo ni homework nakupatia.
Shukrani sana. Kwa hiyo Ariana Grande ndiye ambaye anaongoza kwa upande wa raia wa nchi ya Marekani wenye wafuasi wengi zaidi, akiwa na wafuasi milioni 203 na zaidi. Manake hao wengine sasa wako katika mamia elfu na maelfu. Lakini hawa wote Hawafui dafu.
Unajua mimi nikiangalia hizo milioni 200 afu nikijilinganisha na mimi nilionao.
Wewe una wangapi?
Eh?
Una wangapi?
Kwa kweli mimi hata 3,000 sidhani kama nimefika.
Kuna jambo la kujifunza. Kwa nini Dwayne Johnson amefikisha wafuasi milioni 200? Kwa nini Ariana Grande ana wafuasi 203? Milioni 203. Lakini nikwambie kwamba hao wote pamoja na hayo yote, yupo baba lao. Yupo Kubwa lao.
baba lao.
Cristiano Ronaldo ndiye mtu mmoja, an individual, ambaye ana wafuasi wengi zaidi katika ukurasa wa Instagram. Yeye ana wafuasi zaidi ya milioni 236. Wakati huu ndio ukurasa wa Ariana Grande, yeye ana wafuasi hao nilitangulia kusema mwanzo 203, na utaona picha ya kwake mwenyewe hapo Ariana Grande ili uweze kumtambua kwamba kumbe huyu ndiye.
Lakini kwa upande wa Tanzania inaonekana kwamba Diamond ndio anaongoza kwa wafuasi wengi akiwa na wafuasi kama milioni 18 point
kuendelea.
Milioni 18 na nukta kadhaa.
Nukta kadhaa.
Ni taarifa njema.
Kama kwenye 10.8.
10.8.
Milioni 10.8
wafuasi. Ndio anaongoza Tanzania.
Kongole kwake Diamond Platnumz. Huyu ndiye Ariana Grande ambaye anaongoza kwa raia wa nchi ya Marekani mwenye wafuasi wengi zaidi. Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba Cristiano Ronaldo ndiye mwenye wafuasi wengi zaidi akiwa na wafuasi milioni 239
dunia nzima. Sasa ndo anaongoza yeye.
Yeye anaongoza katika mtandao wa Instagram, maanake ni dunia nzima. Hakuna mtu ambaye yes,
mpinzani wake wa karibu Messi.
Yes, yeye ndiye.
Mpinzani wake wa karibu Messi, yeye ana wangapi?
Lionel Messi sijafuatilia takwimu zake za watu wangapi ambao wanamfuatilia katika ukurasa wa Instagram ama katika kurasa nyingine za mitandao ya kijamii, lakini utakumbuka kwamba hawa ni wapinzani katika ulingo wa soka pekee. Wakitoka nje ya soka ni marafiki wakubwa sana. Baba lao katika ukurasa wa
Nikwambie sasa Messi ana milioni 167.
Milioni 167
Wafuasi wanamfuata
kwenye ukurasa wake
wa Instagram.
Kwa nini watu wanapenda sana kuwa na wafuasi wengi?
Sasa kuna hilo swali mimi nililiuliza lakini tofauti kidogo kwamba hivi na mimi nifanyeje labda niwe na wafuasi wengi. Sasa nikagundua kumbe na mimi
Swali la Moses ni kwa nini watu wanapenda. Labda tukuulize kwa nini unapendelea kwanza kuwa na wafuasi wengi?
Ndio.
Kwenye ukurasa wa Instagram.
Ndio.
Kwa nini unapendelea?
Kwa sababu napenda kitu ambacho ninakifanya kiweze kuwafikia wengi. Yaani napenda kitu ambacho kwa sababu naamini ikiwafikia wengi pengine kitawabadilisha kwa namna moja ama nyingine, labda kitawafurahisha pia ama watavutiwa na kile ambacho nakifanya au pia kitawaelimisha pengine. Kwa hiyo ndio maana natamani kufanya hivyo. Sasa mimi nilikuwa nasema, nilimuuliza mtu nifanyeje ili na mimi niwe na wafuasi wengi. Alinijibu kwa kifupi tu kwamba uwape watu sababu ya kukufuatilia. Kwa mpaka sasa hivi naendelea kutafakari.
Unaendelea kutafakari, unaendelea kutafuta sababu.
Sasa
Anaendelea kutafuta sababu.
naendelea Kutafakari namna ya kutafuta sababu.
Lakini bado unaendelea kutafuta, I mean, unaonyesha pia sababu.
Na anaendelea kutafakari namna ya kuendelea kutafuta sababu zaidi ya watu kunifuatilia.
Kufuatilia. Sawa.
Wewe kufuatiliwa?
Moses.
Hilda?
Namuuliza Moses hilo swali nimeli unajua kama mpira una bounce alafu nampelekea Moses.
Mimi kama napenda kuwa na wafuasi wengi ama sipendi kuwa na wafuasi wengi?
Ndio.
Mimi napenda kuwa na wafuasi sahihi. Haitajalisha watakuwa wangapi. Akiwa mmoja tu akawa ni sahihi, kwangu nimetosheka. Nimalizie na habari ya mjini. Habari ya mjini leo ni kwamba Good luck hujaoa. Hilda hujaolewa.
Ndio.
Mfano.
Mfano.
Sasa inasemwa hivi kwenye habari ya mjini. Onyo. Unakutana na tangazo hilo limeandikwa katika nyumba ya mtu. Onyo, mbwa mkali. Wenyewe sasa wanakwambia ukiona geti limeandikwa hivi, ujue humo ndani kuna warembo tupu. Mabinti warembo tupu. Alafu wote hawajaolewa. Kwa hiyo utakuta hilo bango limeandikwa hapo mbwa mkali. Maana usisogee hapo, kuta madhara utayapata.
Sasa bwana, umri ukienda mambo yakapita pita. Shafika miaka kama 30 hivi, wale mabinti hawajaolewa. Ukipita katika nyumba hiyo hiyo, lile bango pale utakuta limebadilishwa.
Sawa.
Sasa hivi utakuta pameandikwa tunauza madonge, tunauza juisi, tunauza mabuyu, tunauza achari,
achari, tunauza kuku. Kwa hivyo unasema mbwa mkali getini ni kwamba mabinti hawajaolewa na wapo chini ya miaka 30.
Yes. Kwa hiyo yani 29 hivi kwenda mpaka miaka 18, 17 hivi pale mbwa mkali.
Kweli hiyo habari ya mjini. Sasa
ikishafika 30
kuna mwingine sasa Kabla hujaondoka yalimkuta hayo wakati sasa umri bado mdogo, anakuwa kama anawapotezea watu ni lakini sasa ilivyofikia muda huu ambao umetajwa hapa miaka 30 kuendelea, inabidi tu aseme kwenye maombi yake, inabidi aseme tu, baba, mimi naomba mwanaume yeyote mradi tu anavaa suruali.
mabuyu. Mimi nimemaliza kutoka katika penyenye za mitandaoni.
Asante sana kwa habari ya mjini. Sawa.
Sawa. Na Moses Mohamed akihitimisha hivyo penyenye za mitandaoni.